Matibabu. Baadhi ya waalikwa waliingia kwenye magari na kuondoka pahali hapo. Waliokuja kwa miguu walipiga mbio hadi pahali palipo salama. Kisha walitembea huku wakisimulia yaliyotokea. Katika tafrani ile, mmoja wa waalikwa alibahatika kumwona yule mwanamke. Alimwona akitoroka kwa gari jekundu aina ya Mitsubishi. Aliingia ndani ya gari lake akaamua kumfuata kwa kasi sana. Dereva wa gari hilo alipoona anafuatwa mbio, aliongeza mwendo akatorokea kwenye baraste kuu inayoelekea mtaa wa Majuu. Mtu huyo aliamua kurudi. Hakutaka kuhatarisha maisha kwa kuingia mtaani humo. Pashoka hapaingii kisu. Harusi ya Mrima na Mangwasha ikasimuliwa kwa muda mrefu kutokana na kisanga hicho. Hata baada ya maharusi kurudi kutoka katika fungate yao, matukio ya harusi yao bado yalikuwa wimbo vinywani mwa wakazi wa Taria. Wengi walitunga visa wasivyoweza kuthibitisha. Upepo wa uongo na ukweli ukavuma bila pingamizi. Vinywa vya Salata vikaingia shughulini. Pumu likapata mkohozi. Lakini kuacha utani, nani angenuia kumdhuru Mrima? Mtu asiye hatia, mtu wa watu. Mmoja kati ya wafanyakazi wenzake alisema siku moja, Mrima huenda asiwe na utajiri wa kupigiwa mfano, lakini hamkuona jinsi mwanamke yule alivyokuwa mkali baada ya kuzuiwa na msimamizi? Jiulizeni kwa nini ikawa vile. Wote walicheka, hakuna aliyetamka jingine. Upelelezi wa polisi haukufika popote. Hakuna aliyemjua mwanamke yule. Hakuna aliyemjua mwenye gari lililomleta pale. Mangwasha na Mrima wakaanza maisha yao mapya ya ndoa, maisha yaliyotawaliwa na bashasha, nyemi na furaha kuu. Walishibana mahaba, walicheka lililochekesha, wakalia lililoliza. Ndoa yao ilinawiri, wakabarikiwa watoto wawili, Sayore na Kajewa. Waliwalea kwa tunu, wakawatimizia mahitaji yao yote. Watoto hao walivuta maungo wakajiunga na shule ya msingi hapo Taria. Lakini muda si muda, mambo yalianza kwenda upongo. Mrima alianza kushiriki ulevi, akawa anakesha katika vilabu vya pombe. Watoto walishinda wakimsumbua mama yao. Walitaka kujua aliko baba yao. Mama hakuwa na jibu ila kuwapumbaza kwa ahadi za uongo. Mwishowe, Mrima alikosa kufika kazini mara kwa mara. Alianza kuhepa kazi na kupotelea ulevini. Alipofika nyumbani, alikuwa hatazamiki. Nguo zilikuwa chafu, zilinuka uvundo wa pombe. Nywele zake zilitimka. Macho yake daima sasa yalikuwa mekundu kama ya mvuta bangi.
Mabadiliko hayo ya ghafla ya mumewe. Afadhali kujua ukweli hata ingawa mchungu. Alifahamu kwamba maisha siyo kungojea tufani ipite, bali ni kujifunza namna ya kucheza ndanimwe. Naye alikuwa amekabiliwa na tufani ndani ya ndoa yake, hivyo hakuwa na budi ila kuikabili. Alijua mumewe angeweza kulewa pombe kila siku, kwani mshahara wake haungemruhusu. Lazima amejiunga na kundi la marafiki wenye pesa wanaojaribu kumpotosha, Mangwasha aliwaza. Siku moja aliamua kwenda kumtembelea rafiki yake wa chanda na pete, Bi Bungulu. Huyu alikuwa mfanyakazi katika shirika moja la kibinafsi kama mhazini. Bungulu alikuwa mwanamke mtulivu na mcheshi kama Mangwasha. Mumewe aliyempenda sana alifariki kutokana na maradhi ya pumu. Kwa bahati mbaya, hakumwachia mtoto yeyote. Wanawake hawa walipendana sana, walisaidiana kwa mambo mengi, hasa yale yaliyohusu familia zao. Walipokuwa watoto wadogo huko kijijini kwao katika eneo la Dengoni, walicheza pamoja, walisoma pamoja, wakalia na kucheka pamoja. Walipitia yote mazuri na mabaya katika kukua kwao, wakaonja matamu na machungu pamoja. Wazazi pia walihusiana vizuri, waliishi kama ndugu, wakafaana kwa mengi. Mangwasha alimkuta rafikiye akibarizi uani. Upepo mwanana wa adhuhuri ulimrabisha ulondo, akawa anasinzia taratibu. Nyayo za majilio ya Mangwasha zilimfumbua Bungulu macho. Alipomwona mwenziwe, alimkimbilia na kumkaribisha kwa bashasha. "Karibu mwenzangu, subiri nikuletee kikombe cha chai." "Hata usilete, sina hamu ya chai mwenzangu, nina machungu moyoni, ndiposa nimekuja unisaidie kuyapunguza, kwani kuyamaliza utaweza." Mangwasha alitamka akajipweteka kitini. "Lo, ni yapi tena hayo mwenzangu?" Bungulu alitaka kujua. "Ni Mrima, amekazana kunitumbukiza kaburini mapema niache wanangu. Unakumbuka nilikutajia kwamba tabia ya Mrima imebadilika sana siku hizi?" "Naam, ninakumbuka, lakini sikudhani yatafika hapo," Bungulu alitamka kwa wasiwasi. Mangwasha alimsimulia Bungulu yote yanayomsibu. Alimweleza jinsi anavyojitwika jukumu la kuwasomesha, kuwalisha na kuwavisha watoto wao peke yake. Ile jadi ya mwanaume kuwa kichwa cha nyumba sasa haipo tena. Mangwasha keshaivunja jadi hiyo bila kutarajia wala kunuia. Mrima haonekani kujitwika majukumu yake ya unyumba tena. Anakesha na kuamkia ulevini. Hana habari tena kuhusu familia yake. Haya yalimchosha Mangwasha, wala hakudhani Mrima angebadilika kiasi hicho. Lazima kuna sababu. Ama kweli, Kabla hujafa hujaumbwa, Bungulu alitamka. Sababu ipo, ndiyo maana ninataka unisaidie kutatua jambo hili. Sitaweza peke yangu kwani majukumu yangu yamekuwa mengi siku hizi, alitamka Mangwasha kwa masikitiko. Pole mwenzangu, usiwe na wasiwasi, niachie mimi hilo. Hautapita muda, nitayajua yote, Bungulu alimuhakikishia. Baada ya siku mbili, Mangwasha alishangaa kumwona mzee Sagilu nyumbani kwake. Alimkaribisha shingo upande. Baada ya salamu, alitaka kujua lililomleta kwake. Hebu bibie, hutaki kutembelewa? Ninawafahamu wanaonitembelea, sidhani wewe ni mmoja wao, Mangwasha alitamka bila kumtazama. Nisikilize cha urembo, tena unisikilize vizuri sana. Wakati mmoja nilitaka sana kukuoa, nawe ukaringa, ukamkimbilia kijana yule mpuuzi, mlevi na aka. Koma hapo mzee, mie siye Sihaba au wale vibiriti ngoma unaowazuzua kwa pesa. Usinitajie ya mume wangu maana hayakuhusu, Mangwasha alisema kwa ukali. Sagilu aliachilia kicheko kirefu. Kicheko hicho kilizidi kumkasirisha Mangwasha. Kicheko kilipaa na kiliposhuka kilimwacha mzee huyo na kikohozi cha kusingizia. Alisafisha koo akatamka, kumbe unamfahamu Sihaba? Wajua, sasa ungekuwa unakunywa na kula vya bwerere, nisingekuruhusu ufanye kazi. Ungekuwa malkia wa kuheshimika, si mama wa kuombaomba usaidizi. Ungekuwa unaishi katika makasri yanayolindwa na majeshi ya askari, si kwenye magangao kama haya. Ungekuwa unatumikiwa na vijakazi. Kila unapokohoa wanakuja mbio kukuangukia, kutaka kujua haja yako. Kisha alisita akacheka kidogo na kusema, wajua mumeo aliko? Amepotelea kwenye vibanda vya walevi na madanguro ya walalahoi. Ukienda huko hutamkosa. Mzee Sagilu, siko tayari kuyasikia hayo. Tuheshimiane tafadhali, naomba uondoke, Mangwasha alitamka kwa upole huku machozi yakichungulia machoni. Muulize anatoa wapi pesa, atakwambia. Mzee huyo alitamka na kutoa kicheko cha fedheha alipokuwa akiondoka. Maneno ya Sagilu yalimkata maini. Alihisi kisunzi, akakaa kitini akilia kwa huzuni. Aliwaza kwa nini mzee yule alikuja kwake kuupigilia msumari wa moto kwenye kidonda cha moyo kinachotoja damu. Kwa nini alikuja kupaka pilipili kwenye kidonda kibichi? Tangu nikiwa msichana hajakosa kuniandama, aliwaza. Ghafla alipanguza machozi akatamka kwa sauti ya chini, labda anajua hasa kule aliko Mrima. Ngoja kidogo Mangwasha, hebu vuta fikira, alisema, nimuulize Mrima wapi anatoa pesa.
Fadhili. Mama yangu, isiwe ni Mungu wangu. Mangwasha, fungua macho sasa. Mangwasha aliutupia mtandio wake mabegani akatoka mbio kuelekea kwa Ngungulu. Alikimbia kama mwehu. Hakujali kusalimia wapita njia, hata wale aliowafahamu. Alipiga mbio hadi akafika. Alimkuta Ngungulu akifua nguo zake. Mbona mbio hivyo mwenzangu? Unafukuzwa na nani? Ngungulu alimuuliza bila hata salamu. Hakuelewa kwa nini Mangwasha kamjia wima wima jinsi ile huku akihema kama afukuzwaye. Nishajua, nishajua anakokwenda Mrima. Nipeleke, twende tukamtoe huko, Mangwasha alitamka. Pumzi zikampaa. Tulia kwanza ili umakinike ndipo uniambie kwa tuo, Ngungulu alishauri. Alimletea bilauri ya maji ya matunda akayabugia kwa pupa. Alitulia kwa muda kisha akainua macho yake kumtazama Ngungulu. Machozi yalimtoka ghafla. Alianza kulia upya sasa. Ngungulu alijaribu kumtuliza lakini bure. Aliamua kumwacha alie hadi machungu yaliyo moyoni yamtoke. Kulia ni dawa ya machozi pia. Baada ya muda mfupi, Mangwasha alitulia. Alikurupuka kutoka kitini na kumwambia Ngungulu amfuate. Subiri kwanza. Wajua, mila hairuhusu mke kumfuata mumewe kwenye starehe zake, Ngungulu alihadharisha. Kama ni mila, basi leo nitaivunja. Kwanza hiyo usemayo ni ya kishenzi mno, si ya maendeleo hata kidogo. Na ikiwa nyumba inateketezwa na moto, mke hawezi kwenda kumtafuta mumewe huko anakobarizi? Niambie, ikiwa mtoto ni mgonjwa mahututi, mke hawezi kwenda kumtoa mumewe ulevini akamhudumie mwanawe? Mangwasha alimuuliza kwa hamaki. Kisha akakumbuka wasio aliopewa na mamaye kwamba jawabu zuri la hasira ni kimya, kwamba hasira hazijengi bali hubomoa na kuzima taa ya busara. Pole mwenzangu kwa kukujia na mazonge yangu namna hii, Mangwasha alinyenyekea. Naelewa, najua ulio nayo ni mazito na machungu. Tulia kwanza tuyapime mambo vizuri, Ngungulu alishauri. Baada ya kusimuliwa yote yaliyojiri, Ngungulu alimsihi Mangwasha wasiende huko kwenye vilabu vya pombe. Hapana, nipeleke Ngungulu, nakuomba twende ili nishuhudie mwenyewe, Mangwasha alisihi. Mwenzangu, najua kungwi wako pia hawakufunza hivyo. Narudia tena, usimfuate mumeo kwenye makao ya starehe. Msubiri afike nyumbani kisha upate kujua uyatakayo, Ngungulu alishauri. Potelea mbali na mambo ya makungwi. Yale yalikuwa mafunzo ya kutufanya tukubali mambo tu bila kuyasaili. Tuyakubali yote bila kero. Maisha ya kisasa yameshapiga teke mila hiyo ya dhuluma. Mimi simo humo. Nina haki ya kujua kinachoendelea katika maisha ya mume wangu. Huo Naelewa unavyohisi. Alianza kutamka Bungulu, lakini akamkatiza usemi na kusema, huelewi, huelewi hata kidogo. Mumeo kamwe hakuwa mlevi. Alikutimizia mahitaji yako yote. Mungu amrehemu aliko. Huwezi kumfananisha na mtu anayekesha kwenye vilabu vya pombe. Ha, leo Mrima amekuwa hivyo. Fikiria jinsi mlivyopendana, jinsi mlivyosaidiana kwa mema na mabaya. Msubiri aje kisha muulize kwa utaratibu ni kitu gani kinachomsumbua. Sawa mwenzangu, Bungulu alisihi. Utakuja nami au huji? Mangwasha alisimama tayari kuondoka. Twende nawe hadi kwako nyumbani. Nitakusubiri huko hadi urudi. Bali si vyema kuandamana nawe, Bungulu alishauri. Mangwasha alipumua na kutamka, ama kweli mtu ashauriane na mwoga kuhusu vita ni sawa na kupiga hewa kwa fimbo. Haya, twende basi. Wanawake hao waliandamana hadi kwa Mangwasha. Bungulu aliamua kumsubiri mwenziwe hadi atakaporudi. Mangwasha alitoka mbio kuelekea kwenye mabanda kunakouzwa vileo mbalimbali. Eneo hili lilijulikana kwa jina maarufu kama Ponda Mali. Alijua atamkosa Mrima mahali hapo. Alijua pia kwamba makazi haya ya walevi ndiyo yaliyokuwa mashukio ya mumewe. Hapo ndipo alipoubwaga mwili na kupoza utu wake. Vijipesa alivyokuwa akipata kama mshahara vilipondwa hapa na malofa waliovizia vya mwenziwe. Vijisenti ambavyo havikuweza hata kuikimu jamaa yake. Alijitanda mtandio wake kichwani na kuuficha uso wake alipokaribia mabanda hayo. Harufu kali ya pombe za kila aina ilianikiza. Aliziba pua kwa mtandio wake. Njiani alikumbana na walevi waliozua vitimbi vya kila aina. Wengine waliimba nyimbo zisizokuwa na maadili, ilhali wengine walibaki kutoa vicheko vilivyowaudhi wapita njia. Hapa na pale aliwaona wengine wakitapika ovyo baada ya nishai za ulevi kunoga. Wale waliolewa chopi walilala kando ya njia. Mikoromo yao ilisikika tokea mbali. Wengine walipepesuka majiani huku wakiwatusi wapita njia kama weu. Baadhi yao walijisaidia kando ya njia bila kujali wanaopita mahali hapo. Kati ya hawa kuna mmoja aliyemshangaza Mangwasha zaidi. Alidhani mumewe ndiye aliyemwonyesha vitimbi kupitia nyimbo za kilevi alizoimba, lakini huyu alivuka mpaka. Ilibidi asimame kando ya njia kwanza mlevi huyo asepetukie mbali, kwani hata naye angeibwa. Mlevi alibwabwaja kwa sauti ya kilevi, hata nikiwa na chachawa nini zangu si zako, nikinywa muratina si wewe umenunua. Maria we Maria, sikutaki Hili. Mangwasha aliwaona kama kizazi kilichopotea. Je, hawa wangeweza kuwa raia wa kuaminiwa kesho kweli? Aliwahurumia. Walikosa malezi bora ya wazazi wao ambao huenda ni walevi waliopotelea humo mtaani Pondamali. Mangwasha alijitoma kwenye mabanda hayo yaliyosaki walevi nyakati hizi za jioni. Kelele zilizokuwa humo zingeweza kumtia mtu kichaa. Wengine waliimba ilhali wengine walipaza sauti hata ungesikia walichosema. Baadhi yao nishai za ulevi ziliwapanda, wakawa wanacheza kwa miondoko mbalimbali isiyoenda sambamba na nyimbo za santuri. Kuna baadhi ambao walikuwa wakilia na kutiririkwa na machozi bila kujua kilichowaliza. Hapa na pale kuna waliomkonyeza Mangwasha na kumpigia mbinja. Mangwasha alijifanya hawaoni ilimradi akamilishe usakaji wake. Alihisi kinyaa, akatamani akakimbie pahali pale, lakini hakuwa ametimiza lililompeleka huko. Alihiari kuyapitia yote yale bora ampate aliyemtafuta. Mangwasha alisaka kila pembe, akapekua upeku na upekuzi. Alijifanya mnunuzi, akaketi pamoja na walevi waliolewa chopi. Alidhani Mrima angetokea hapo, lakini wapi. Wengine walitaka kumnunulia pombe, akajifanya hakuwasikia. Aliangaza macho kila upeni, akaruka mitaro ya maji taka na tope za kila aina. Hakujali uvundo uliohanikiza pahali hapo. Harufu ya tembo za aina mbalimbali ilienea kila mahali. Kulikuwa hata na wapishi katika mabanda hayo. Vyakula mbalimbali vilikuwa vikipikwa na kupakuliwa. Mangwasha aliona wapishi wakichemsha vichwa vya mbuzi na makanyagio. Hapo kuna wale waliokuwa wakipiga supu na kutafuna minofu ya nyama. Hata mitura iliuzwa hapo. Wanaume kwa wanawake walisaki pahali hapo wakijiburudisha. Mangwasha aliishiwa na hamu ya kuendelea na usakaji. Sasa alihisi kichefuchefu, akaamua kurudi nyumbani. Hasira sasa zilimtoka, badala yake akaanza kumhurumia mumewe. Angetaka yamfike yale aliyoona pale. Angefanya kila jitihada kumwokoa asiharibu maisha yake zaidi. Alijuta kutosikia ushauri wa rafikiye. Mangwasha alipita karibu na afisi ya Mrima. Leo ni Jumamosi, kwa hivyo afisi za serikali zilikuwa zimefungwa. Lakini alipokaribia, alisikia sauti zilizotoka humo ndani. Dirisha la afisi yake pia lilikuwa wazi. Moyo ulianza kumwenda mbio. Alinyapia nyapia ili asisikike. Au labda yale yote aliyoambiwa na Sagilu yalikuwa porojo tu. Pengine mumewe alikuwa afisini akichapa kazi. Iwapo ndivyo, basi atakuwa amejifanya mjinga wa kuepukwa hata na majirani. Bila shaka Kunguru angemcheka kupindukia. Tafrani na mashaka hayo yote yaliyopitia Wenyewe kwenye mabanda ya wauza pombe, iwe kazi bure. Tope, maji taka, matapishi, mkojo na vinyesi vyote alivyokanyaga iwe bure bilashi. Alisogea karibu na dirisha, akatega sikio. Alisikia sauti ya Mrima kutoka ndani. Kuna nini hapa?